Kutokea Konde Music Worldwide, Ibrah leo ameweka picha kwenye akaunti yake ya Instagram akiwa na huyo mrembo kama unavyowatazama. Na baada ya kuweka picha hiyo hajaandika chochote, so ni kama amewapa kazi mashabiki zake wajiongeze kwenye sehemu ya comment kuitafsiri hii picha. Na nimekutana na comments nyingi sana hapa baada ya Ibrah kuweka hiyo picha. Kwa kile kinachoonekana, inawezekana huyu dada ni mpenzi wake. Na hii ni kwa mujibu wa comment ya MJERUMANI, manager wa Harmonize, ambaye yeye amemwandikia kwamba nadhani unanijua mamako, unayenionyesha ndiyo huyo huyo. Sasa uje ujisahaulishe nikukute Magomeni. Ibrah akamjibu na kufa, akaweka na emoji za kucheka. So kwa comment hii ya MJERUMANI inaonyesha kwamba pengine Ibrah ameshaingia kwenye mahaba, kwenye penzi kwa mara ya kwanza. Nakumbuka alikuja hapa kwenye interview nikamuuliza, vipi Ibrah, tangu umeingia Konde Gang tunajua maisha ya usanii vitu kama hivi huwezi ukavikwepa sana. Akasema kwamba umri wake mdogo na nini, bado ana muda, kwa hiyo haoni haja ya kuharakisha mambo. So maybe sasa hivi ameona ni wakati sahihi kwake kuingia kwenye mahusiano, na kwa hii comment ya meneja wao inadhihirisha kwamba huyu ni mpenzi wake, au sio? Nimekutana na comments nyingi sana hapa, lakini kwa nini MJERUMANI anamkanya Ibrah kwamba usije ukaonekana Magomeni? Unakumbuka miezi kadhaa iliyopita kuna video ambayo ilikuwa inasambaa mtandaoni ikimuonesha Ibrah na mrembo Nana, yule Nana aliyefanya video ya Rayvanny. Ashakuja hapa SNS, tumefanya naye interview mbili of course. Nana anakaa Magomeni, so inaonekana kwamba manager wa Harmonize MJERUMANI anamkanya Ibrah nisije nikakuona Magomeni, kwa sababu baada ya ile video kuanza kusambaa mtandaoni watu wengi walishaanza kudhani pengine tena Ibrah ameingia kwenye mahusiano na Nana. Na hata Nana mwenyewe kama unakumbuka alikuja hapa, aliulizwa pia kuhusiana na hiyo issue. Alionekana ni mtu ambaye yeye yuko open, kama Ibrah atakuwa tayari waingia kwenye mahusiano yeye hana shida, au sio? Kwa hiyo ndio maana MJERUMANI anamwandikia kitu kama hiki kwamba nisije nikakuona Magomeni, uliyenitambulisha ndio huyo huyo. Na ukimwangalia udada anaonekana sio Mtanzania, maybe kama ni Mtanzania basi sio mweusi, au sio? Ana asili ya watu weupe wa kizungu kidogo. So inaonekana kwamba hawa jamaa kutoka Konde Music Worldwide, Harmonize alikuwa na Sara, sasa hivi tena Ibrah yuko na chombo, kifaa, kisu kabisa hiki. Na sijui pengine wameanza lini haya masuala ya mahusiano, lakini niseme tu hongera kwa Ibrah kwa sababu unaelewa kwa muda ambao amekaa kwenye game mengi sana pengine ameyakwepa. Sasa hivi ameona ni muda sahihi wa yeye kuweza kumtambulisha ama kupost picha hii ambayo inamuonesha akiwa na huyu mrembo. Bado yeye mwenyewe haja confirm kwamba huyu ni mpenzi wake, lakini hii comment ya MJERUMANI ndio inafanya watu wengi waamini kwamba pengine huyu mrembo ni mpenzi wake. Miongoni mwa watu wengine ambao wamecomment hapa ni Wozo, ameandika kwamba Ibrah akamjibu sijui. Masanja mkandamizaji akamwandikia, mdogo wangu Ibrah, kwani umeshaanza mambo ya Nadhani hapo simalizi, mtaelewa hicho ambacho amekimaanisha. Ibrah akamwekea tu emoji ya jogoo. Scales kutoka Nigeria amecheka tu, Ibrah naye akamwekea emoji za kucheka. Mashabiki nao pia wamekuja comment hapa. Mfano huyu anaitwa Prance ameandika, du, hii piece na wewe unaijua, mda dogo karibu ukubwani. Huyu anaitwa Official Mtani ameandika, imekuwaje tena bro? Ona Konde ameandika, mkurungwa na pisi ya kwa Biden. Aya, mwingine anaitwa Rose Michael 712 ameandika, enyi Konde Gang, wazungu mbona wamewaroga? Akakot ama akanukuu mstari kutoka kwenye Biblia hapa. Comments ni nyingi sana hapa. Mashabiki pia kama nilivyokueleza nao wanakuja hapa ku react kwenye hii post ya Ibrah, au sio? Tuseme tu hongera kwa Ibrah kama kweli ameingia kwenye mahusiano na huyu mrembo, kwa sababu ni kitu kizuri bwana, watu wakipendana si ni jambo jema, au vipi? So tumpe baraka zote kama ni kweli ameingia kwenye mahusiano. Nadhani tutaendelea kufahamu mengi zaidi baada ya hapa. Picha zingine zitaendelea kuonekana. Unajua tena mtu na mpenzi, na kama ameshaanza kupost kitu kama hiki ikiwa ni mara ya kwanza kabisa hajawahi fanya mambo kama haya, so nategemea pia kuona mapicha picha mengi na matukio mengi yakiwaonyesha pamoja kama huyu kweli ni mpenzi wake, au vipi? Uona mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.